Sifa, tabia na uwezo wa bwana harusi. Zifuatazo ni baadhi ya sifa pekee za ndani za bwana harusi ambazo naamini huzijui na inawezekana jamaa alizificha kwa makusudi wakati anakuomba uchumba ili tu uweze kuingia mikononi mwake. Kwanza, mume wako ana watoto wa nje. Hilo ulijue. Japokuwa kwenye utambulisho na wewe mume umeambiwa kwamba ana watoto, sasa inabidi uwafahamu. Hivyo uwe tayari kuwalea watoto hao. Sisi tunamsifu kwani kila sehemu alipokuwa anaweza anakaa angalau miezi mitatu lazima aache mtoto. Kule Monduli Arusha ana watoto wa kiume, ana mtoto wa kiume.
On the mic, MC Kato Kisha.
Dar es Salaam ana mtoto wa kike. Tabora, Morogoro, Tabora na Morogoro ana watoto mapacha wote wa kike aliowapata, majina yao ni Mende na Mwanya.
Sio mchezo.
Dodoma ana mtoto wa kiume anaitwa Mdeki, na Dar es Salaam kwa nyongeza ana mtoto anaitwa Magazine. Na kwa taarifa tulizonazo wiki iliyopita tu amefanikiwa kupata mtoto mwingine wa kiume anaitwa Kariki. Mume wako anapenda sana kupigana. Amewahi kushinda mataji kadhaa ya UMISETA huko shuleni, hivyo na kuonea huruma, kwani usipokuwa makini unaweza kugeuzwa punching bag. Uwe tayari kumpokea mumeo kuanzia saa 7 usiku na kuendelea kila siku, hasa kipindi cha mwisho wa mwezi, maana kipindi hicho huwa tunakuwa na vikao vingi sana vya kutumia chochote kitu tulichopata.
On the mic, MC Kato Kisha.
Mume wako unamjua kama ni mtu wa dini sana, lakini sisi tunamjua vyema na tunasema hiyo ni janja ya nyani ya kutaka kula mahindi mabichi ili yasijevunwa kabla hajala. Hivyo uchamungu wa mume wako ni janja ya kutaka kuwanasa mabinti wa shikadini kama wewe, na kweli amefanikiwa kwa 200%. Ulisema umepata, kumbe wewe ndio umepatikana. Mume wako hujulikana sana kama ni mtu anayesema ukweli siku zote. Du. Ila sisi tunaomfahamu vyema, sisi tunamfahamu vyema sana, maana ameshawadanganya wanawake sio chini ya 80 tunaowajua sisi. Sasa hatujui ambao amewaficha. Hizi ni baadhi ya tabia za ndani za mumeo, nyinginezo zimezuiliwa kwa sababu ya kimaadili, ukizingatia kusanyiko hili linajumuisha rika mbalimbali wakiwemo watoto, vinginevyo mambo yote leo yangekuwa hadharani na mengine utayajua baadaye.
On the mic, MC Kato Kisha.
Wadhifa aliyowahi kushika bwana harusi katika jumuiya ya Makapela, mume wako amewahi kushika nyadhifa mbalimbali ifuatavyo. Mume wako amewahi kuwa mwenyekiti wa jumuiya ya Makapela Tanzania nzima. Hii ni kutokana na uwezo wake wa kuweza kupanga, kuratibu starehe kwa maafisa makapela. Cheo hicho ni watu wachache sana wanaobahatika kukipata. Afande Kapteni Enoch Endo Momoya, kama anavyoonekana maridadi kwa haiba, hata mawazo na mpangilio wa maneno yake ni maradufu ya umaridadi wa nje. Hiyo ilimfanya kuwa msimamizi mkuu wa utongozaji, kwani hakuna mwanamke aliyekuwa anaweza kuruka kiunzi cha mashairi yake.
On the mic, MC Kato Kisha.
Kwa umahiri wa kuchagua warembo, aliweza kuteuliwa kuwa mkurugenzi wa idara ya kuthibitisha uzuri wa warembo waliotakiwa kuwastarehesha maafisa makapela.
Captain Enoch Andrew Momoya,